Ibraah kwa hekima, kwa ngine inaitwa hekima. Hekima, Ibraah kakosa hekima kidogo, lakini pia Ibraah anaongozwa kwa hisia sana kuliko akili. Ukiongozwa sana na hisia kuliko akili kwenye kufanya maamuzi, kwenye kuzungumza, kwa namna utaferi. Hata mahusiano, ukiendekeza sana hisia za mapenzi tu, ukojoe umwage kipengele. Ukiendekezwa na akili utapata mwanamke mwenye akili, mtasonga. Kwa sababu hisia zinaenda tu muda mrefu zinaisha. So Ibraah hisia, mihemko, kwa sababu labda anahisi Harmonize alivyotokaga kipindi kile Wasafi, na kwa siku alikaa stendi airport akaongea sana kuhusu Diamond, kama unakumbuka. Uone naye akaona anapita njia zile zile, kitu amesema sahihi. Kwa sababu mwisho wa siku tusingemfahamu Ibraah bila Harmonize. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo Ibraah bado mdogo by the way, bado mtoto. Washauri wake ambao wanazunguka nao kama utaiona interview, wakae na Ibraah wamuelekeze. Watanzania sisi tunapenda wasanii wenye busara, wenye hekima. Sio ongeaji sana. Wana Alikiba leo ni miongoni mwa wasanii wa legend, lakini anadumu, anashindana na kina Marioo kawaida na anaenda na tunampokea. Kwa sababu Alikiba ana hekima, ana busara, sio mlopokaji, lakini Ibraah analopoka hivi, hata ongeaji wake unaona kama yuko sawa. Ibraah anatakiwa mheshimu sana Harmonize. Kwa sababu Harmonize alimsupport Ibraah sio tu kwamba Ibraah ana kipaji pekee yake kuliko wasanii wengine. Kwa sababu kwanza alikuwa na upendo naye, alikuwa anampenda, pia alikuwa anamchukulia kama mdogo wake, alijitoa. Kujitoa sio tu kwamba hela peke yake, lakini pia muda wake kuwekeza, alikuwa anamboost kwenye akaunti zake, akatuaminisha watu kwamba Ibraah is pure talented, tukaamini. Changamoto zilizotokea mbili tatu za kugombana sio sababu za Ibraah kila interview anavyoenda ampondee au mzungumzie negative vibaya Harmonize. Sio hekima brother.